Wachimbaji mchanga kuhusiana na kuongezeka kwa gharama ya ununuzi timboni Kedong sasa umechukua mkondo mpya, kwani maamuzi mapya yameafikiwa na makundi yote. Mwanahabari wetu kutoka Naivasha, Willy Dennis Njiru, na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Siku 5 baada ya kushuhudiwa maandamano katika eneo la Mai Mahiu yaliyotibuliwa na vikundi vya wanaotegemea mchanga kwa pato lao, viongozi mbalimbali wamekuwa wakiandaa mikutano ya uwiano ambayo imezaa matunda.
Baada ya changamoto ambazo tulikuwa nazo wiki jana, ambapo kulikuwa na vurugu mbaya hapa na ikatuweka katika mwangaza wa taifa kutokana na yale yalikuwa yanaendelea hapa, vurugu kuhusiana na biashara ya mchanga.
Tumekuwa katika mazungumzo na siku ya leo ni kilele cha mazungumzo hayo, ambapo tumeweza kufikiana na pia kuweza kuelewana vile hii biashara itafanyika.
Wakiongozwa na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kedong Stanley Kinyanjui, wameamua kwa pamoja kupunguza ada hizo hadi shilingi 2,000 kwa lori ndogo na shilingi 2,500 kwa yale makubwa.
Vijana ambao wanafanya hii kazi ya mchanga, tutaendelea kuwaunga mkono, tutashika mkono na tutafanya kazi vizuri.
Na tuko na vijana zaidi ya 8,000 ambayo inategemea hii mchanga, na tumeshukuru sana directors wa Kedong kwa sababu tumekaa pamoja na wao tukakubaliana tuendelea kufanya kazi pamoja, na tumeshukuru.
Wiki iliyopita zaidi ya wafanyabiashara 8,000 wa mchanga waliandamana kwenye barabara hiyo na kusitisha usafiri, ambapo zaidi ya asilimia 70 ya mchanga unaotumika jijini Nairobi hutoka hapa.
Mchanga ambao unatumika kujenga mji mkuu wa Nairobi, asilimia 70 inatoka hapa Mai Mahiu.
Tutaendelea kufanya biashara pamoja na watu wa Kedong pamoja na kaunti yetu ya Nakuru ili tuone kazi yetu imekuwa na heshima na tuone vijana wetu wameendelea na hii kazi kwa kupata riziki.
Tumeshikana na hawa wafanyi biashara wa mchanga na sisi ambao mchanga iko kwa shamba letu na county government na national government kuhakikisha hii biashara inafanyiwa kwa utulivu na inaendelea.
Hata hivyo, wameteua kikundi cha uhusiano mwema na uwiano endapo kutatibuka matatizo baadaye.
Tuko na nafasi katika mazungumzo. Yale tulishuhudia wiki iliyopita hayangetokea, na nashukuru kwamba wale ambao wanahusika na uchimba mchanga pia wamesema wanaomba msamaha kwa hilo.
Kulikuwa mambo yametokea hapa wiki iliyopita na tumeomba pole, haitatokea tena.
Lakini tumesema hakuna haja ya kuleta amani baada ya kufunga barabara. Tumesema wakati mwingine heri kwanza watu wanaelewana badala ya kufanya haya.
Vikundi 48 hutegemea mchanga hapa, na sasa serikali ya kaunti ya Nakuru imeahidi kutoa ufadhili kwao ili kuwafaa pakubwa. Nikiripotia runinga TV47 kutoka eneo la Mai Mahiu kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.